Ni mapokezi ya ndege nyingine mpya ya Tanzania aina ya Airbus A220-300 ikiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ikiwa ni ndege ya pili ya aina hiyo ikitanguliwa na ile ya kwanza iliyowasili Desemba 23 mwaka 2018. Ndipo yanatimia yale maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli aliyoyasema siku ya kupokea Airbus ya kwanza, ya kwamba Watanzania tutasherehekea mwaka mpya na ndege mpya.
Wiki mbili hivi, wiki tatu itakuwa imeshaingia. Tutakuwa tunasherehekea mwaka mpya na ndege mpya.
Ndege hii mpya inaifanya idadi ya ndege zilizokwisha kununuliwa na kuwasili nchini kufikia 6.
Nawashukuru sana Watanzania. Mafanikio ya ndege hizi sita ni ushuhuda tosha kwa nguvu za Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania, hongereni, hongereni, hongereni sana. Ndege hizi ni zenu. Hakuna hata senti 5 ya fedha iliyonunua hizi ndege kutoka kwa mfadhili yoyote. Mfadhili ni Watanzania. Mkiangalia historia ya mashirika mengi mtakuja kuona ukweli wake kwamba yapo mashirika ya ndege ambayo yana percentage kubwa za watu wengine, pamoja na kwamba yanaweza kuwa yameandikwa majina ya nchi hizo. Na wahakikishia Tanzania, Air Tanzania ni shirika linalomilikiwa 100% na Watanzania wa Tanzania. Na ndio maana ndugu zangu ninawapongeza, ninawapongeza sana. Na hii ndiyo faida ya kulipa kodi. Jukumu la sisi viongozi tunaoliongoza taifa hili ni kuhakikisha kodi inayokusanywa na Watanzania inatumika ipasavyo.